Kwa heshima na taadhima, Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kukabidhiwa cheti chako cha ushindi hivi sasa tunakukaribisha uweze kuzungumza machache. Karibu sana kwa heshima na taadhima. Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Jaji Mstaafu Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, makamishna wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Sylvester Ntibantunganya, Rais mstaafu wa serikali ya Burundi na anayeongoza jopo la uangalizi la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wote, wagombea wenzangu mlioko hapa, ninawashukuru sana kwa kuja hapa, pamoja na wagombea wenza wa vyama mbalimbali mlioko hapa, asanteni sana kwa kuja. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Wilson Charles Mahera, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndugu wengine wawakilishi wa uangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, bila kuwasahau viongozi wa chama changu cha Mapinduzi wakiongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Philip Mangula, waheshimiwa wabunge waliopitishwa kuwa wabunge, natambua kuwepo hapa kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wengine. Nimemwona hapa Baba Askofu Gwajima amesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, hongera sana. Lakini natambua kuwepo washindi wengine wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mabalozi mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wengine wote ambao mmetoka maeneo mbalimbali wa vyama vyote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbukweni, Masinduka. Bila kuwasahau makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine waliotoka Zanzibar kuja hapa, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, napenda hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Kaijage pamoja na makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi wa mwaka huu. Asanteni sana. Hakuna shaka kwa mtu yoyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi huu atakubaliana na mimi kuwa uchaguzi wa mwaka huu umefanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu sana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Mwaka huu kwa mara ya kwanza kulikuwepo na karatasi maalum za kupigia kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona. Aidha, kwenye uchaguzi huu vituo vya kupigia kura vilikuwa vingi kutosha na hivyo kufanya kusiwepo na misururu mirefu wakati wa kupiga kura. Muhimu zaidi ni kwamba matokeo ya uchaguzi mwaka huu katika ngazi zote yametolewa kwa haraka na hivyo kupunguza taharuki kwa wananchi. Hii bila shaka inatokana na matumizi mazuri ya TEHAMA. Hongereni sana Tume ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini kwa moyo wa dhati kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula mwingine wa pili, na pia kumchagua makamu wangu Mama Samia, ambao utakuwa ni mwisho wetu, kipindi cha pili cha mwisho. Nawashukuru pia kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, katika nafasi ya urais, nafasi ya ubunge na kule Zanzibar katika nafasi ya uwakilishi, lakini pia katika nafasi ya udiwani. Kwa hakika mmetupa ushindi mkubwa sana ambao umetuachia deni kubwa sana. Kwangu mimi nakiri nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Ninamuomba sana Mungu anisaidie pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii ya pili ya uongozi wetu tuweze kutimiza haja za Watanzania waliotuamini, kwa sababu kwangu na kwa wenzangu hili ni deni kubwa. Imani walioionyesha ni kubwa sana. Kupata asilimia 84.4 ni imani kubwa sana kwa Watanzania, na nasema kwa dhati, nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Imani yao nitaitimiza kwa kufanya kazi sana usiku na mchana. Lakini napenda niseme ushindi huu sio wangu wala si ushindi wa chama changu peke yake cha CCM, ni ushindi wa Watanzania wote. Aliyenipigia kura na hata ambaye hakunipigia kura. Na napenda kutumia fursa hii kuwaahidi Watanzania wote kuwa nitawatumikia bila kujali mahali wanakotoka ama tofauti zetu za dini, kabila, rangi ama itikadi zetu za chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Napenda pia niwashukuru wagombea wenzangu wote kwa kushiriki vizuri sana kwenye uchaguzi. Mlitekeleza haki yenu ya kikatiba na kidemokrasia. Lakini pia nawashukuru kwa kutupa ushindani wa kutosha. Mmetusaidia kufahamu nini Watanzania wanataka. Nawashukuru na kuwapongeza pia kwa kukubali matokeo na kuja kushiriki hafla hii. Hii ni ishara ya kukomaa kwenu kisiasa. Hongereni sana. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sisi sote ni Watanzania, na katika hilo napenda kuahidi kuwa nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunalisukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayana chama. Ni kweli kuwa wananchi wametupatia ushindi mkubwa sana, lakini kamwe Hiyo haiwezi kuwa sababu ya kudharau maoni na ushauri wenu. Tutaheshimu na kuzingatia maoni, ushauri na mapendekezo yenu, na hasa yale yenye malengo ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Watanzania wanahitaji kutatuliwa kero zao. Watanzania wanapenda kuyaona haya tuliyoyaahidi katika kipindi cha miaka 5 wanayapata kweli. Watanzania ni wapenda amani, Watanzania ni wapenda umoja, lakini Watanzania pia ni wachapakazi. Niwaombe kwa pamoja, ndugu zangu, bila kujali vyama vyetu, tutangulize utanzania wetu, lakini tukashikamane kwa pamoja katika kuijenga hii nchi Tanzania, ambayo kwa pamoja nina uhakika tutaweza na kufaulu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu makamishna na ndugu wa Tanzania wenzangu, narudia tena kwa kuwashukuru sana. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu atusimamie katika kazi hii, lakini tunamshukuru sana Mungu wetu kwa sababu tulianza naye na tumemaliza naye. Asituache, tuendelee kuitunza amani na kuifanya Tanzania iwe nchi ya maendeleo ya kweli katika dunia hii. Mungu ibariki tume yetu ya uchaguzi kwa kazi nzuri iliyofanya. Mungu awabariki wagombea wote na wagombea mwenza wote wa nafasi mbalimbali za urais. Mungu wabariki wa Tanzania wote, bila kuwasahau Mungu wabariki wana CCM wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.